Yo bana, ladies and gentlemen, karibu sana kwenye info za kiburudani ambazo zimeendelea kusumbua kinoma noma kwenye anga la kiburudani. Of course, msanoaji Chris Junior Official niko hapa kukupa taarifa mbalimbali zile zote ambazo zinahusiana na masuala mazima ya kiburudani. Of course, bana, moja ya issue ambayo inaenda viral sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii inamhusisha Ommy Dimpoz ambaye ni msanii wa Bongo Flava. By the way, amesha kutengeneza hits kibao. Bila shaka unaikumbuka ngoma yake ambayo aliimba na Christian Bella, moja ya hits ambayo inaendelea kutamba kwa muda wote katika game ya Bongo Flava hapa Tanzania. Na bana, issue ambayo inamkuta Ommy Dimpoz jana kupitia ukurasa wake wa Instagram alichapisha chapisho ambalo lilibua mjadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii. By the way, mimi naenda kukusomea kilichoandikwa na Ommy bana kwa siku ya jana kupitia IG yake inayozungumzia pale Instagram. Bana, tuweze kufahamu nini ambacho alikiandika mtu mzima Ommy au so bana. By the way, Ommy aliposti picha yake kwenye ukurasa wa Instagram. Then location ikawa inasoma Shanghai huko China, akapiga na ule wimbo wa Harmonize ambao unaitwa Boss au so bana, lakini caption yake aliandika sasa itakuwaje na mtaani kulivyo kugumu, kuimba kwenyewe nimesahau verse, yani umri huu wa kwenda VETA. Sasa akaweka na emoji fulani hivi kama ya kuhuzunika. Sasa wabongo wakaenda kujaa kwenye comment au so bana, wakaenda kujaa kwenye comment. Anaitwa Billnass Binenga bana, akasema njoo tuuze makava ya simu huku Ganji Mlima. Huyu anasema Wolper Stylish ambaye ni Wolper akasema tukutane VETA, nipo pale, akaweka emoji za kucheka. Official Anna akasema akaweka emoji za fire. Alafu huyu akasema Juma Lokole akaweka emoji za kucheka, then akasema ushakuwa tajiri, komaa tu kaka yangu. Aristote akasema ama kweli nilikuambia hawakuwezi, nimekuambia. Huyu asema nenda VETA tu kajifunze na wewe kubadili fingerprint, sio wamesema umebadilishwa. Chief Kiando akasema njoo Kariakoo uwe winga. Umamilicho asema wanajicholesha wanaojisema bila uhakika, tajiri Ommy Nyembo. Hiyo nasema nimeongea na uchungu, nimeongea kwa uchungu sana. Huyo nasema yani binadamu anaweza kuwa na habari zako Amazon hata wewe mwenyewe bado hujazijua. Of course issue ya Ommy iko hivi kwamba inasemekana Ommy tayari ameshaweza bana kuweza kutimuliwa katika ofisi za GSM. So that's why ameweza kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram. See you next time for the next info. Msanuaji, mimi naitwa.